Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa silaha mahiri za GLSDB na maroketi manne ya mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Anasema katika saa 24 zilizopita, uwezo wa ulinzi wa anga ulinasa roketi 4 za mfumo wa roketi nyingi za HIMARS na silaha ya kisasa ya GLSDB. Aidha, waliharibu ndege 9 za Ukraine zisizo na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Marinka, Vesyoloye na Yelenovka katika Donetsk, vilevile katika Jamhuri ya Watu ya Marinskoye na Novaya Mayachka katika mkoa wa Kherson. Msemaji huyo alisema vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk, ambapo hiyo ilikuwa ni katika maeneo karibu na makazi ya Sinikovka na Kislovka katika mkoa wa Kharkov na mtambo wa kujiendesha wa Grab uliotengenezwa Kipoland. Vilevile vikosi vya Urusi vimewaondoa zaidi ya wanajeshi 90 wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita, Konashenkov anaripoti. Anasema hiyo ilikuwa ni katika eneo la makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile zaidi ya wafanyakazi 90 wa Ukraine, magari matatu ya kivita, lori la kubeba mizigo na mtambo D-30 umeharibiwa kwenye eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Huko Donetsk, vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 450 wa Ukraine na mamluki mapema kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita. Vilevile wanajeshi wa Urusi walielekeza juhudi zao kuu kwa Artemovsk kwenye eneo la Donetsk, Konashenkov anasema. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vitengo vya mashambulizi vya kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner viliendelea kupigania maeneo ya makazi katikati mwa jiji na kuviondoa vikosi vya Ukraine kwenye viunga vya magharibi, jenerali huyo alibainisha. Vilevile ndege za kivita za Urusi ziliruka masafa 11 katika siku iliyopita huko maeneo ya Donetsk na Zaporizhzhia ambapo ni kusini mwa Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 30 wa Ukraine na mizinga miwili katika maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia. Katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege na silaha za kundi la vita mashariki zilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine katika maeneo karibu na makazi ya Novomikhailovka na Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 10 wa Ukraine na mtambo D-30 Howitzer na mfumo wa kurusha rocket ya Grad katika eneo la Kherson. Vilevile vikosi vya Urusi vimeharibu rada mbili na ghala la silaha za jeshi la Ukraine katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni katika makazi ya Mirolyubovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Wapo watu ambao wanauliza, mbona nyinyi mwaweka tu habari za Urusi? Nikwambie hivi, zimekuwa ni finyu sana na chache kutolewa katika vyombo vya kimagharibi. Hivyo ukweli halisi sisi tunakupa namna ambavyo vitu vinavyoendelea kwenda. Kwa hiyo kazi ni kwako kuweza kuchambua. Lakini kuhusu video halisi za matukio haya kwa mujibu wa huu mtandao, nikwambie basi moja kwa moja zinaleta kashi kashi na hatari ya hapa na pale. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Kwingineko, majeruhi wa jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman wameongezeka kwa karibu theluthi hivi majuzi huko Lugansk People's Republic. Luteni Kanali wa Lugansk People's Republic Andrei Marochko amesema Jumanne. Anasema hasara za wanamgambo wa Kiukraine zimeongezeka kwa takriban asilimia 30 hivi majuzi kulingana na makadirio kadhaa. Afisa huyo mstaafu wa Lugansk People's Republic alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye Channel 1 ya runinga ya Urusi. Marochko alisema mapema Jumanne kwamba jeshi la Ukraine lilipata uhaba wa silaha na matatizo ya kuwahamisha wanajeshi wake waliojeruhiwa katika mwelekeo wa Krasny Liman kutokana na kusonga mbele kwa mafanikio kwa wanajeshi wa Urusi katika eneo hilo la mstari wa mbele. Kwingineko, makundi makubwa ya wanajeshi wa Ukraine yanajisalimisha karibu na Avdiivka. Mshauri wa kaimu kiongozi wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin ameripoti Jumanne. Anasema hasa karibu na Avdiivka kuna wanajeshi wengi wa Kiukraine ambao wamekuwa wakijisalimisha, Igor Kimakovsky alisema kupitia television ya Channel 1. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele kwenye eneo la Avdiivka na vimefanikiwa kufunga barabara kuelekea mji huo ili kuzidisha hali ya wanajeshi wa Ukraine huko, Pushilin alisema Jumatatu. Avdiivka ni mji wenye wakazi wapatao 30,000. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilielekeza nguvu zao kuu kwenye eneo la Artemovsk katika eneo la Donetsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti taarifa hii.
Anasema katika mwelekeo wa Donetsk, juhudi za kimsingi katika operesheni za mapigano zililenga mji wa Artemovsk. Vikosi vya mashambulizi vya kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner viliendelea kupigania maeneo ya makazi katikati mwa jiji na kuviondoa vikosi vya adui hadi viunga vya magharibi. Pembeni, timu za mashambulizi zinaungwa mkono na vitengo vya kikosi cha ndege, wanajeshi wa makombora na mizinga ya kundi la vita la kusini mwa Urusi na pia ndege zinazofanya kazi au mbinu zinazotoa msaada kwa ajili ya kusonga mbele kwa wanajeshi, alisema. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie mpaka hivi sasa ni kwamba zaidi ya 80% jeshi la Urusi linashikilia mji wa Artemovsk. Zaidi ya 80% ya eneo la Artemovsk, jina la Kiukraine la mji huo ni Bakhmut, pamoja na vituo vyote vya utawala, sasa liko chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin ameripoti. Anasema sehemu kubwa zaidi ya Bakhmut ambayo ni zaidi ya 80% pamoja na vituo vyote vya utawala, viwanda, mitambo ya nyuklia, usimamizi wa jiji iko chini ya udhibiti wetu, Prigozhin alisema, kulingana na jibu la video kwa swali la vyombo vya habari lililowekwa kwenye mitandao yake ya kijamii. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti hapo awali kwamba vikosi vya Urusi vilielekeza nguvu zao kuu kwenye eneo la Artemovsk katika eneo la Donetsk. Kulingana na yeye, timu za mashambulizi za kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner ziliendelea kupigania maeneo ya makazi katikati mwa jiji na kuviondoa vikosi vya Ukraine hadi viunga vya magharibi. Najua haya wengi hawatokubali, watabisha. Haya, bisheni na hiyo. Kwingineko, wanajeshi 7 kutoka Jamhuri ya Watu Lugansk walirudi makwao baada ya kuachiliwa kutoka utekwani Ukraine. Kamishna wa haki za binadamu wa eneo hilo Victoria Serdyukova ameripoti. Anaripoti. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti siku ya Jumatatu kwamba kutokana na mazungumzo hayo kiasi cha wanajeshi 106 wa Urusi walikuwa wamerudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na Kiev, ambapo taarifa yao kupitia Telegram ilisema mabadilishano haya pia yalileta habari njema zilizokuwa zikisubiriwa kwa muda mrefu kwa wanawake wa mkoa wa Lugansk ambao wana na waume zao waliandikishwa chini ya uhamasishaji katika kikosi cha pili na cha kwanza cha jeshi mnamo Februari 2022 na waliwekwa mateka nchini Ukraine kwa miezi mingi. Miongoni mwa wanajeshi walioachiliwa ni wanajeshi 7 Lugansk People's Republic ambao walikuwa wamefungwa katika magereza ya Ukraine kwa mwaka mmoja kamili, Serdyukova aliongeza. Kwingineko, hakuna wimbi la pili la uhamasishaji nchini Urusi, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Jumanne. Anasema hakuna wimbi la pili, msemaji huyo aliwaambia wanahabari Jumanne. Waandishi wa habari walibaini taarifa ambazo Peskov alitoa mnamo Machi kwamba Kremlin haijadili chaguo la kutekeleza wimbi la pili la uhamasishaji. Alipoulizwa ikiwa kuna mabadiliko yoyote katika suala hilo, msemaji alisisitiza hapana, hakuja kuwa na bado hakuna. Waandishi pia walimuuliza msemaji jinsi taarifa za wito zitatumwa ikiwa kuna wimbi la pili la uhamasishaji. Akasema kuhusu karatasi za kupiga simu, mswada huo uko katika kazi tu, sasa kazi inaendelea. Hapo awali mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya jimbo la Duma Andrei Kartapolov alisema kwamba Jumanne jimbo la Duma litapitia marekebisho ambayo yatafanya uwezekano wa kupeana karatasi za kupiga simu mara mbili na taarifa za mkononi. Taarifa zote za kupiga simu mtandaoni na kwenye karatasi zitakuwa na nguvu sawa za kisheria. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, raia wengi wa Moldova wanapinga wazo la nchi hiyo kuacha kutegemea upande wowote na kujiunga na NATO. Rais Maia Sandu amesema Jumanne. Anasema wananchi watake kwa sababu ina maana ya mabadiliko ya katiba na yafanyike kwa kura ya maoni. Hata hivyo, tukiangalia kura za maoni leo tutaona hakuna uungwaji mkono wa dhati wa dhana ya kuachana na upande wowote, alisema katika mahojiano na Pro TV. Sandu aliongeza kuwa mbali na Baraza Kuu la Usalama, chombo kingine kitaanzishwa nchini kitakachokuwa na jukumu la kupambana na upotoshaji wa taarifa na propaganda. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa usalama wa Munich, Sandu aliwaomba wanachama wa NATO kusaidia nchi yake katika vita dhidi ya kuenea kwa habari zinazoonyesha mtazamo wa Urusi juu ya maendeleo ya kimataifa kwenye mitandao ya kijamii. Bunge la Moldova nalo lilipitisha sheria inayowezesha kudhibiti propaganda za mtandaoni na habari zisizo na maana. Kura za maoni zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 55 ya Wamoldova wanapinga vikali wanachama wa NATO wa nchi hiyo na asilimia 27 wanaunga mkono mpango huo.